Yangu.
Mtoto ni wako sasa, anashikaje boli ya uncle yako shwali? Kwani wewe ni mjinga hivyo shwali?
Ndio maana hadi unamwambia ni vitu ulikuwa huko na meza.
Sikuwa na meza kitu juu nilimwambia niko na boli.
Uko okay, ndio mwaga ndani.
Juu ni uncle yako shwali.
So juni yangu ndo line na yeye.
Mimi sijasema hivyo.
Like hadi ilifika aje hadi hapa?
Si wa capture hata direct za kamera tu wajaribu jaribu. Na kuna wengine wanatoka bado na shedi ya nyumba. Ni aje mzito? Oya, ni aje? Siniwasumbue tu dakika moja, sina ubaya. Si ni masubscription tu tunataka. Uko fiti? Ni aje mami? Hata wewe unaweza sikia tu. Sisi ni subscription, ni content creators.
Okay.
Hata ndio maana tumesimama simama hapa tunasumbuana sumbuana watu watujenge jenge watu. Hamjoni Yesu. Mama unaweza sikia tu, karibia tu. Si kitu mbaya. Uko aje? Fiti. Umeona sura pale? Na mnaishi area? Si ni kama kwani mnajua content creators wakali bana, mnaniangusha hata mgenidanganya. Lakini support tunao. Mazetu kuna competition ya young content creators na ni vibaya sana, naenda kucompete ni Johannesburg huko South Africa.
Mm. Okay.
Naenda kucompete na hata nyumbani sijulikani. Ningekuwa na uwezo ningeweka billboard, lakini kazi tunajaribu kupiga piga, hata ingawaje watu wengi hawatujui, tunang'ang'ana.
Hiyo ni mbaya.
Acha nionyeshe channel isikae mimi ni mwoga, lakini hamjakaa hapa for long, si ndio?
Inafaa.
Mm.
Atumemea juzi juzi.
Oh. Mimi naweza kuambia hadi najua sura zimekaa huku.
Ah.
Eh,
Ah, sana sana na sana for years,
Wewe ni mwenyeji huku. Yes.
si tujakaa huku sana. Tulikuja tu hivi hivi.
si 8 years sasa down the line, hadi hizi zikijengwa zote zimenipata pata huku. Acha uangalie, mniambie kama mnasikizia channel kama hiyo pale naangalia.
Ah, mimi sijaiona unless ni
Inauma, inauma, ni subscribe tu, lakini ndio tu
eh
Inaitwa
tunaomba. Najua mtasahau Comrades Flavor, najua mkienda hivi mtasahau.
Comrades Flavor.
Ndio niwaambie kwa nini tunaitwa Flavor. Kuna pia mambo mazuri naambiananga hizi mabarabara ama napatiananga.
Eh,
Najua iwezi kuwa ni support tu tunaomba, na sisi hatujengi watu.
kweli.
Ukiona watu wanakujenga na roho safi, si pia ikifika weno lazima watu waangukiwe mamambo juu kuna magift pass nini za wa sponsors tu.
Okay.
So unajua tukisimama hivi kwa barabara tuone tu watu random tunawauliza hata ni vizuri si hatujuani, ndio ikuwa hata the better. Sasa kwanza mnisubscribe niwaambie tafadhali.
Kai.
Unaona hadi mate imeisha sasa, utasahau. Unajua watu wanapendana wakitembea hivi, utasahau. Niangalie tu. Jamani.
Nasema inaitwa
Comrades Flavor
Sawa.
ipata na utaiwatch pia, usisubscribe tu ni uende usahau useme yule fala alitisumbua sana.
Sawa.
Ni aje mzito, umesubscribe? Uko sure? Confirm tu tafadhali.
Naona si ndio?
Hata ni nyinyi tu mtu.
Ndio
Hey, finye ibelo unajua.
Oh, lazima turing.
Nataka mkitembea msikie ngling ngling.
Oh, sema
So sasa nimwambie flavor sasa mazuri. Ndio at least mnikumbuke. Sipowapatia mazuri amka. Sijui, acha tu ni machache kidogo, lakini vile nakaa mpenda movies. Ama mpendi.
mimi napenda Mungu.
Nimeona tu.
Mm.
Najua watu penda movies. Okay, one of our sponsors waliniambia ukitembea kwa barabara upate couples, wajasema mabeshte juu hata movie huwezi kuwa sponsored uende watch na boy unless unaenda kuwatch marambo na action movies, lakini kama ni romantic movies una watch na partner.
Mm.
Kaniambia look for one people who look like they love each other. Unajua loving each other ni nyinyi mnajua, you may look like but lakini I hope mnapendana. Ni mama
Mtu wangu huyu.
Mtu wako.
Eh,
Nisiseme hivyo, mseme hivyo juu nimesema history ya movie sasa mna
hapana.
Hapana.
akaniambia tafuta hao watu this coming Friday na Saturday, movie IMAX 3D Two Rivers, transport to and fro, Uber catered for, and then 10,000 ya miscellaneous juu walisema unaweza fika huko Two Rivers mama anze kukupiga bill.
Eh, aha. Okay. Okay.
Unajua watu at the end of the day bill ni lazima,
Oh, yenyewe.
Mhm.
anaweza enda aone kakitu, maybe pia mnaweza kuwa na mtoi aenda acheze hapo kwa bouncing castle na vitu zingine.
Mm.
Akasema those who are interested. Unajua sasa hiyo ni yenu, si yangu, labda ni waarifu more, but hivyo ndo niliambiwa. So I don't know if you are could be interested, niendelee kusema more ama niache watu next wa nini tu.
Unaje?
Naweza tu ongea.
Uko sana.
Uko sawa? Dama hizi acha movie na ni movie kalikali na ni 2 days. Hata mi nikiachiwa free siwezi nini beautiful.
Mm.
So tuendelee ama tusiendelee mami?
Endelea.
Kwanza mko na kajunior?
Eh, kako.
How many years?
3 years.
3 years.
Kwani mlianza tabia kitambo aje? Hey, acha tu mimi ni Mluya sasa, salamu ni mingi. 3 good years
Manze.
Mm.
mtoi.
Eh,
Kwani nimekaa for how long?
na tumekuwa naye 4 years.
4 years. So ni mtoi alifanya mkuwe serious. Vile ulipata tu kamimba hivi wakasema move in.
Ikabidi.
Amekazana up to date.
Eh, ilibidi.
Kuna mwenye mshaongeza ama bado mpangi?
Jamani, tunapangilia pangilia tungoja mambo ndio.
Fanya mambo sana, weka kitu kaya kwanza ilikuja ti ni wake ama ni wajirani?
Eh.
Ah, ni wake.
Hebu nione picha hiyo. Pia naambianga wanaume mapema, hebu nione kapicha, picha ya mtoi, mi niwaambie ni wanani.
Yake. Sawa.
Bro, unajua labda ulichezwa, lazima tukuambie ukweli.
Kwa nini sasa? Aha.
Rico Beats na vice versa, yani hivi
Ndio huyu.
unaona,
Sijui kama utamuona.
wewe unaiona aje? Ndio isikukunje eh? Hebu iangalie tu then nini bado hata you are the first man, ni kuambie tu kweli, you are the first man hajauma nje.
Mhm.
Wengine huwa mademu wanasema hapa ni uliuma nje, si hata wewe umeona,
Eh, hapo iko sawa.
nasema wewe uliuma nje, sura ni
Sura ya babake, si ndio? Photocopy. Unajua lazima siku ya baba.
sura ni photocopy piwa hiyo hapo nimetika. Au feelingi vibaya kama mtoto anafanana na babake afukufanani na wewe ndio umembeba, lakini imagine unabeba tu mtu 9 months una struggle hivyo ndio achukue sura ya babake, hata akikubwa bado ni babake, utakuwa unaona tu through yeye.
Na sasa ni mtoto wangu pia. Na sasa siwezi sikia vibaya juu ni baba yake na napenda baba yake.
Sasa tafuta next itakufanana, next ikoje, next itaku so tulikuwa tunapanga pangi hiyo maneno sasa, movie 10K and then more KFC ziko hizo sasa, hii lazima zitajwe, ziko tu kwa hizo vitu ndogo ndogo, but hii lazima tuifanye kwa kamera.
Mhm.
Sijui kama uko sawa na kamera juu pia lazima niwaulize maswali hili 1 2 3 tujuane kidogo. Ndio hata next time ukiambia watu wa subscribe, unajua wana subscribe wapi, na pia lazima utuadvice watu wa subscribe tafadhali. Uko nao sawa?
Sawa.
Ama uko nao sawa?
Kama ako sawa niko sawa.
Mimi nasema kama madamu wako sawa, niko sawa. Sasa mwanaume ni chesa, madamu ndio the main.
Eh. Mhm.
E, kuja tusimame tu hapa hapa tu, saidia juu tu, saidia juu tu. Mami, kuna, si uko sana. Acha mimi nikae hivi. E, mkuu kuja tu katikati, nishuke kabisa hapa chini kidogo, mnikaribie. Unajua sipendagi kukaa mfupi sana, so lakini sawa tu, nimezoea.
Oh, yeah. Pia mimi ni mrefu, unaona hiyo haitaje?
Wewe ni mrefu sasa, unaona ushanitoa height, lakini ni sawa. Mami, kuna ha? Tusonge one step, one step hivi hapo, iko sawa. So nilikuwa nauliza, kuna swali by the way, kwa sasa tumeanza hata history ya couple hiyo ya vile nimeona 4 years najua si mchezo.
Kung'ang'ana tu.
Walikuwa nasema kwanza unakunywa? Do you drink?
No, I don't.
So I know you'll give me honest opinion. Ungekuwa unakunywa ungekuwa na hiyo jibu. Sasa kuuliza mwanaume. Kuna swali yenye saizi imekuwa ikitrend ati wanawake saizi ndio wamejaza club. Wewe kama mwanaume najua unapitia pitia, hata wewe unajioneanga. Si umenotice hivyo kuliko wanaume? Unadhani shida ni gani? Because zile enzi za wazazi wetu, juu na assume tuko age set moja, niko sure hatujaachana na more than 4-5 years on the maximum. So tuna assume tuko nini moja ya wazazi wetu. Sasa mbona kitambo kina mama wetu hawakuwa wanakunywa kama siku hizi, si ndio? Na wenye walikuwa wanakunywa ni few.
Mm.
Siku hizi wasichana wa siku hizi wame Mami, unadhani kwa nini wewe kama msichana? Ndio niulize kijana.
Mimi I think maybe ni juu most of the ladies wanajaribu kuwa independent and wanajaribu kuprove a point. And siku hizi kuna hiyo notion that wanaume na wanawake ni the wako equal, juu kama mwanamke anaweza jikalisha na ajilipie rent na afanye nini, so wanawake wa siku hizi wanaona like tumekuwa the same na men since we can also provide.
Are equal. Mama.
Yeah.
Na wewe, in your own opinion, are we the same?
No, we can't be the same. Hatuwezi kuwa the same. But kama ni kuprovide, yes, a woman can provide, but lazima at the end of the day utahitaji mwanaume tu because of some reasons.
Many reasons.
Many reasons.
Huko ni 10 bila break. Ongeza 10. Two term. Promotion. Term huku usitoroke.
Kweli kweli.
Nipe opinion yako, wewe unaonaje?
Sana mimi naona kama na bocha siku hizi klabu hizi sherehe sherehe mingi. Unaweza kuwa na hiyo 10K. Bado unategemewa mahali fulani kama nyumbani. Unakaa mimi sana niko na familia hapa. So hiyo do siwezi enda kupoteza hivyo klabu ati niko na familia hapa. So lazima nikuwe tu najichunga bado.
Wow.
Angalia bado mfuko na familia.
Mama akianza kukata utamwacha?
Zii, siwezi mwacha jipombe hoja si ati ni makosa.
Lakini pombe imefanya mambo mengi, imeharibu mengi.
Gani?
Unajua kitu ishachanganya akili, inaweza fanya ufanye mambo mengine yenye si tabia zako.
No kweli. So kuna limits. Maybe mimi hukunywa though si ati kuna mahali nafika naona nimefika hapo, nimefika hapo nachana. Basi mimi kwa siku ingine.
Akikunywa siku ingine na msichana mconfuse, juu unajua pombe inafanya hormones zina behave uniquely or funnily, na hiyo ni reality.
Mhm.
Akipiga kitu hormones zake anaweza ona kasichana kasupu na mdomo pia imdanganya ati jaribu mistari. Kibahati nzuri ama mbaya, pale umetoka mistari pia imeingia, baada akili inakwambia jaribu. Unajua men pia love exploring. Ukimesi hivi utaforgive.
Najua mi kitu nasemanga, pombe sio mbaya. So mtu asiwahi jitetea na pombe. Unaona? Kama mtu ni wa kupenda mademu, hata kama si mlevi, atapenda tu mademu. So mtu asiseme ati hii pombe ndio ilinisukuma to that extent. Na for me, I can forgive. Depending on tumekaa aje, like nini inatuweka pamoja. Unaona hiyo bond? Hiyo ndio kitu ya maana mimi I think.
10 bila break bado tutap. Naona ulicha. What do you love about your wife? Naona akili anazo.
Vile unaona tu ni fit.
Na
Laughing bado.
a faithful huwezi jua.
Eh?
Mtu na mzee fulani aliniweka kando. Hiyo huwezi jua mtu faithful.
Ah, kulingana kana that's what you do.
Unaweza jua kama hakuna mpango kando.
Nikitaka kujua si nitajua.
Na ukitaka kujua na baada ya kuwa steps ahead of you. Kwa anaweza kuwa si ni mahari. Mpango wako wa kando ni mimi nimesave. So atakujanga ananiambia, "Steve, nisaidie tenje kidogo." Ni aje Miriam? Hebu tokea hivi. Sasa wewe unataka kujua utampigia wapi?
But at the end of the day, yeye anajua chenye anafanya.
Nimpeleke sasa na story yangu ya IMAX nisiwawestie time.
Mm.
Na nisisimame hapa sana. Sasa condition ilikuwa moja. Sijui kama mshaionanga hizi vitu kwa YouTube maybe za loyalty test hivi, mtu anaangalia simu ya mwenzake iPad. Mshaiziona kitu kama hiyo?
Nishai.
So nikaambiwa wewe tafuta watu wanajichocha sana, wanajipenda na wanajijua. Angalia na tenje zao, zikiwa safi take, ikiwa chafu you'll forgive me.
Mm.
So hiyo ni wewe unaweza uliza partner wako chini ya maji kama amejiamini.
Mi kulingana mi niko 100% itu ni yetu. Tusini
Niangalie.
Naweza angalia mi siwezi kuwa na lazima. Si cheating na najua ya cheating.
Anapendanga kaa hujui ati ya chitingi ama unajua chitingi.
Na mtrust.
Wow.
Mm.
Which is important. Juu ndio ina build family.
Ndio.
Mm.
Nianze na mimi nilisema tu ladies first. Mimi naheshimu wanawake yenye ladies first.
Ladies first.
Nilisema hii tunaanza tu ladies, ladies, ladies. Na nikishaona mtu amemisbehave na choka choka tu. Una, ha? Naona
So unafaa kupeana simu.
sio tu ndo deal na off. Mhm. Huyu anawahurumia, anaona ni kama kutaenda kubaya. Sijui kama unajihurumia.
Eh.
Ah, mi sina, mi niko tu sawa.
Ameshika hii yako kwa microphone uma. Usiseme oh, naweza kimbia na simu. Ndio hiyo shika yako.
Sasa uko tu hapa na kuona. Tunaweza kukimbiza.
Mimi hata nimevunjika mguu siwezi kimbia hata mbali. Sasa hata ukiambia tu paka ndio nifukuze.
Huwezi fika mbali.
Ah, mbona niwe mwizi jamii?
Mm.
Mbona nipate cha rahisi? Unaona na ng'ang'ana hivi. Unaona vile kuvibe watu kwa barabara ni ngumu.
Yeah. Epa.
Wengine pia wanachama wanakutusi tu, lakini unasonga kijeshi.
Ah, unajituma tu. Unajua mwanaume ni kula Mungu.
Alafu wao kinao unaweza pata bado unajituma na nakwambia this one only. Unanitumia 200 peke yake.
Peke yake. Aridhiki.
Na ukitumia mamako uchwani at least anashukuru.
Na nakuombea zikuje zikiwa mingi.
Mbona mnakwanga hivyo by the way? Tunanitumia 200 ni 50 bob peke yake. Na umori akinitumia tuka 30 bob nasema pounds.
Ndo moyo.
Anachukua mayai zangu mbili na ni nyanya. Vile simena kutu maintain ni budget kidogo sana. Si ni ukweli? Nifike sasa nione messages.
Haya.
Hata nauliza watu, I hope mko na handkerchiefs in case at least uko na hii unaweza itumia. Wipe tears.
Ya nini?
Hiyo tears kwangi mchezo. Zajipata pale pabaya. Nataka na hodi zile uchungu uchungu. Kama umeandika jamaa fulani ya mhoni. No results found. Unashangaa ati hizi vitu kazi ya
Sishangai.
na marafiki wanafanya hizo tabia mbaya mbaya. Nitafute come CUM. Did you come inside? Uliza, oh, umeokoka pregnant. Mimi uliambia mtu you are pregnant. Unacheka tu.
Ah, nashangaa.
Shit, hiyo jina kwa mtu
China?
pregnant. You know, na pia
Tinishaituma.
tumia the word pregnant but
Eh, sasa si hiyo ni simu. Kuna kitu haitaipiwangi kwa simu shwari.
unaiona. Okay. Umesema bwanaka aje kwa
My king.
Na naona king mwingine hapa ndio amewekewa mambo za pregnancy. Is she pregnant?
And then,
Hiyo unajua.
Eh.
Hiyo sisi. Miezi mingapi?
So funny tu.
Elijah ni nani? Kama unajua Elijah,
Ni uncle yangu.
yeye na pregnancy inaingiliaje mama? Ama ana wala advice? Ama ni daktari?
Hawangi daktari na tu ni
Unajua anajua ni pregnant. Okay, acha nisome. Mimi kusoma tu vitu vile naona. Ndio isikuwe ati nakuambia. Ati hey, actually let's make it kesho juu ya 1 2 3 reason. And that doesn't mean I have failed you. But I'll make it up to you too. Jackson amekuwa msick na siwezi mwacha kwa hao nikuje. Let's make it a day after tomorrow. I have monitored the situation. Then 29. Jioni I've run my errands alafu nitapitia kumwona. I huwa anatumia huwa anatumia phone or kuishika.
huoni Eliza hapo?
I'm just curious in case ashike aone our dirty chats.
Hmm?
Ati usijali, I'll handle that because I don't keep messages. See you jioni in case upitie, but what remains a day after tomorrow. Fast moving. Kuja hapo chini kwa KFC, gari ya white Fielder. Ati sawa kidogo tu. You know I had to pass by the chemist hapa Naivas. Kwani umemeza nini? I thought you said you were pregnant last time. Ndiyo, ndiyo. Ndio tu hiyo. Ndiyo, ndiyo. Mwage kwangu.
Eliza Mayango. Tunamtumia message.
Ama kusema sio story ya safety.
Eh,
Of course niko 2 months pregnant na siwezi kanyaga kitu. I want to pick some stuff but I'm done sure. Na where about utakuja sasa siwezi mind nikujie feel like being fed today. Niko Kiambu Road, niweke 5K basi. Niko na cravings like milioni 8. Moja ilikuwa ya week but after far but I can do some dick point. Eh, leo weka pesa na ukule hata KFC, sifai kupika lunch kwa nyumba. Ni uncle yako kama mtu tu unaitana. Saidie simu yangu.
hello. Namba yangu unafanya nini nayo?
but kwani kuna shida nikiwa na namba ya mke wako?
Hii ni nini bana? What are these? So I've been cheating on you with my uncle.
Naweza explain.
Kuna cha kuexplain.
Si ni madharau jamani.
Huyu ni uncle yangu, unaongelelea. Hadi nimeshindwa ni aje story hii inafikaje hadi hapa.
But there is nothing, hakuna kitu inaendelea between us, hakuna.
There's nothing na hizi message naziona.
But see, I'm your wife, that's your uncle. Sasa mimi naweza mess na uncle yako surely?
Na si hadi mlikuwa na appointment. Hadi ndio hii message clearly hadi ku delete.
But hatukukutana, wewe umeona kama kuna mahali nimemwambia tulikutana?
Na hii ya kumwaga, sijui kumwaga ndani nini.
Alimwaga nini kama mkukutana?
Eh, bro, tumekuwa na huyu mdem manze for the past 4 years. Kazi tu ni ku alafu manze bana unanicheat na uncle yangu, my brother's man.
Hakuna kitu ili happen.
Hakuna kitu hapa na hizi message hadi ziko na hadi mko na meeting points.
Like naweza kuexplain. Usiwache nikuexplainie.
Ku explain you explain nini na ni kitu inaonekana.
Sasa utajuaje kama sijakuambia?
Surely. Sitaki unaweza sikiza kitu kama hiyo brother bana, hata kama ni wewe.
Siwache ni sasa yeye atajua aje? Siwache mimi nikuambie, juu yeye ajui anything.
Sasa tuambie basi, okay.
Sasa unatuambia nini na mimi nimeona. Najiona na macho yangu. Ati kama unashika simu yako hadi ni vile hadi hujalidelete.
Hata nilikuwa nikuambie.
Kwa hivyo hadi tungesinda hiyo ziona.
Hata nilikuwa nikuambie juu uncle yako ndo hushinda akinisumbua.
Wewe ndo unamtext, wewe ndo ulimtext, ndio hii.
Na nilikuwa nikuambie.
Kusumbua na wewe ndio unamwomba hadi pesa kila kitu.
Eh, surely bana.
But see, he's your uncle. Sasa ningedu.
Sasa unicheat na uncle yangu bro, ushisikia kitu kama hiyo? Mayo ni yangu. Kama hakuna kitu tunaongelelea, hadi nimekuja kushukuru mimba hadi si yangu la.
But we can talk. Tunaweza ongea. Sasa si yako aje na ni wewe ndo unakaa na wewe surely.
Na kwenye labda ni
Sasa umeanza kuongea aje?
kama unaonana na uncle yangu, kama unaonana na uncle yangu, utajuaje ball si yangu?
Sasa nitakuwa nimeitoa wapi kama boli yako? 2 months na unanishuku. 2 months surely. Hata kama umepata messages, we can still talk.
Alikuwa kitu nimetoka. Hakuna. Shika simu yako.
Sasa tulikuwa tumekuja kutembea ndo hizi zifanyike surely.
Mimi singejua.
But si nilikuwa nikuambie surely babe.
Uniambie lini mkilala na wewe.
Nilikuwa nikuambie.
Na simekuwa mkilala na wewe. Ama umeona aje?
Si ndio?
Hii ni kitu iko open. Hadi ni vile hujakuwa ukidelete messages. Singewahi hadi jua.
But bado ningekuambia.
Ungeniambia kwa too late. Ya nimelea mtoto na nimepata si wangu ni wako yangu.
Mtoto ni wako, sasa nashikaje boli yako surely? Kwani mimi ni mjinga hivyo surely?
Ndio maana hadi unamwambia hadi ni vitu ulikuwa uko na meza.
Sikuwa na meza vitu juu nilimwambia niko na boli.
Uko okay, ndo mwaga ndani.
Juu ni uncle yako surely.
So junior yangu ndo ulale na yeye.
Mimi sijasema hivyo.
Like hadi ilifika aje hadi hapa? Sure.
Tunaweza enda home tuongee.
Hakuna kwenda home, tunaenda home na wewe.
Sasa hapa kwa barabara tuna argue surely.
Ah ah. Niseme ukweli. Yaani inaweza kuwaje hadi wewe? Anko yangu.
Hata hatujaifanya anything na yeye. Mi nilikuwa nikuambie juu yeye ndo huwa ananisumbua, kunipigia simu, kuniletea hizo vitu zenye ananiletea. So nilikuwa hata nikuambie ndio umkataze, lakini sasa ni kama the right time haikuwa imefika. Lakini sasa unaona umezipata.
Nachukua vitu zako. Kwenda kwenu. I'm tired.
Sasa naenda aje?
Nimechoka.
Sasa naenda aje na tumeoana surely?
We jua venye utafanya. Mimi nimeenda home, uchukue vitu zako. Enda kwa anko yangu kwa leo na yeye. It's over.
Sasa aje surely?
It's over. Chukua vitu zako.
Babe.
Chukua tu nini yako hata kama. Fuate tu mimi nime.
Sasa unaona vitu zenye mmeniweka ndani.
Si wewe ndio umekubali tu peke yako. Na unajua una cheat tu. Enda tu mbega. Akuwa ufuate tu. Fuata tu, usijam, ni normal tu. Mfuate tu. Sijam ataku.